Bana Barbara Gonzalez anarejea.
Barbara Gonzalez, kipenzi cha wana Simba.
Barbara Gonzalez, she's back.
Oya, chukua hiyo mtazamaji, chukua hiyo kwamba Barbara Gonzalez ana mwanadada mmoja ambaye
Ana upeo mkubwa sana.
oya wewe hatari sana.
Barbara Gonzalez is back. Na taarifa ambazo zilikuwa zinaenea mwanzo, na mimi nilikuwa nasema tangu Barbara Gonzalez aondoke kuna baadhi ya vitu Simba vinafeli. Tumeona, tumeshuhudia namna ambavyo Simba imekuwa haina hiyo wanasema transparency katika uongozi wao. Hawako na uwazi. Kuna baadhi ya mambo yanafeli, gari mara basi tu. Basi limeshindwa kubrandiwa, wachezaji wanapanda Costa wanaenda uwanja wa Mkapa, basi limetupwa huko. Hela ndogo tu, lakini watu wanashindwa kufanya vitu, yani kufanya branding vitu vidogo vidogo walikuwa wanapoteana sana. Timu imeshakuwa na fedha nyingi, lakini usajili hakuna wa maana, watu wanagawana gawana, wanaposho wanagawana hela, mwisho wa siku mambo hayaendi. Sasa Barbara yeye alikuwa anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwanza anaziba ile mirija, ile mianya, pesa za klabu hazitumiki ovyo. Tutatumia hela kusajili, tutafanya miradi. Hata uwanja ule wa Bunju Barbara kahusika kwa akili zake. Lakini pia Barbara ndo alosababisha pia AFL, African Football League, ikaja kuchezwa pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kwenye vile vikao vya awali kabisa kina Samuel Eto'o alikuwa anakutana na Barbara Gonzalez, wanadiscuss, watu wakawa wanasema Barbara anazurura tu. Sio Simba anazurura tu, anapiga piga picha na Eto'o, kina Eto'o sio kina nani, lakini alikuwa na malengo yake. Akasababisha kwenda pia Morocco, kwenda kutengeneza mahusiano mazuri na Simba. Ameenda Morocco Barbara Gonzalez. Baadaye akaja akaenda Misri pale Al Ahly kwenda kutengeneza mashirikiano na Simba. This time Simba na Ahly ni washikaji kabisa. Zamani ulikuwa uingii pale Cairo bana. Yaani utawekewa basi tu lenye vumbi vumbi, heka heka nyingi ili kuwatoa mchezoni. This time Simba anaenda kama nyumbani, you understand? Barbara ndo aliotengeneza ushirikiano bora, relationship alitengeneza between vilabu vikubwa kabisa kule Uarabuni pamoja na Simba. Alienda pale Al Hilal Omdurman Sudan akatengeneza ushirikiano. This time Simba na Al Hilal ni washikaji kabisa. Hata kuuziana wachezaji wanauziana wakitaka, sio? Sababu kuna wachezaji pia wanatajwa wanataka kuja kucheza Simba kutoka Al Hilal ya Sudan. Sasa mengi ambayo yanazungumzwa, Barbara katengeneza ndani ya Simba, katengeneza accountability, uongozi imara kabisa, uadilifu wa kutosha. Hakuna viongozi kutumia pesa vibaya. Unaelewa? Lazima kila kitu kitoke kwa mahesabu na kwa malengo. You understand? Barbara huyo aliseti kila kitu kikakaa sawa. Sasa anarudi, lakini haji kwenye nafasi ya CEO.
Ha?
Habari ambazo ninazo ni kwamba Barbara haji kwenye nafasi ya CEO.
Nafasi ya Mangungu
Haji kwenye nafasi ya Mangungu wala haji kwenye nafasi ya CEO. Wewe sikilize Friji Bovu unasema nini bwana wewe. Barbara anakuja kwenye nafasi ya Salim Abdalla Try Again Muhene. Kwa hizi ambazo nimepenyezewa. 100% na muamini sana sosi wangu. Kama itakuja vice versa tutaona huko mbele.
tutamkamata na tutamtaja
Lakini kwa sababu hata kama hatakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, hata kama akiwa CEO bado yuko kwenye eneo hilo la uongozi, sio? Lakini mimi nilizopenyezewa ambazo ninazo na wadau wetu wanatakiwa wafahamu, kwa sababu wadau wetu sisi tunawapenda na tunawajali sana, lazima tuwape vitu vinavyoendelea, kwa sababu utavipata wapi kama sio kwenye Friji Bovu, si ndio? Sasa CEO anaondoka pia, amekubali kunyanyua mikono. Imani Kajula malengo yake yamefeli.
CEO.
Lakini Barbara anaenda kuchukua nafasi Try Again, anakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, na yeye ndo ataenda sasa kuhakikisha Mohamed Dewji pamoja na hisa zake zinafanya kazi.
Try again.
Yeye ndo atakuwa anaenda kusimamia. Unafahamu Mohamed Dewji na Barbara Gonzalez tena ukaribu wao.
Sasa Friji Bovu, watu wanataka kusikia kauli moja tu ya Mangungu, yani shabiki wa Simba.
Mangungu.
Yani lakini Mangungu nimesikia kwamba amesema kwamba yeye hana huo mpango. Yaani hana huo mpango, sio kosa lake yani.
Kwanza CEO amekubali, watu wanabidi waelewe wachukue hilo. CEO amekubali kuachia ngazi, malengo amekataa. Of course amejaribu kusukuma kuleta wadhamini tofauti tofauti, kwa sababu ile kazi yake kisema kweli ni marketing na anafanya vizuri katika eneo hilo. Ameleta sana wadhamini wengi, miradi tofauti tofauti, kibegi cha Simba, ameleta WhatsApp channel, Simba walikuwa hawana hiyo, mafanikio yake ya Imani Kajula hayo. Lakini pia ameleta back to school ile ya Simba, unakumbuka? Sijui unaelewa hiyo. Lakini mwisho wa siku ameleta wadhamini wengi wengi, lakini bado hai work out. Kama upate matokeo mazuri na timu yako haifanyi vizuri, inadorora katika masuala mazima ya uchezaji, malengo ya nusu finali amekataa, still bado na you need to resign. So hata yeye mwenyewe ameamua kunyanyua mikono juu, bana yaishe. Hapa tulipofikia yaishe ndugu yangu, niendelee na majukumu mengine, kwa sababu yule ni benka, hawezi kukosa kazi, arudi zake kwenye masuala yake ya benki, maisha mengine yanaendelea. Sasa kwa Mangungu kuna
Mangungu. Jamani, Kama ambavyo tumeanza mwanzoni, tumesema kabisa kwamba hizi sisi tunakuletea vitu tofauti kabisa. Yaani kila siku sisi kazi yetu ni kukuletea vitu tofauti. Muhimu tu endelea kusubscribe hapo kwa sababu tutakuwa kwanza. Tumemzungumzia Barbara kurejea Msimbazi. Try again kuweza kuachia nafasi ile ambayo alikuwa nayo Msimbazi. CEO wa Simba naye pia safari ndio hiyo. Mangungu ndio anayefuata hapa. Friji Bovu anatupa zile za ndani kabisa za Mangungu. Mangungu Friji Bovu.
Bana, katika wote hao waliokubali kuondoka na nafasi zao zitaenda kujazwa. CEO kwanza hatoki hapa nchini.
Wow.
CEO hatoki hapa nchini, wataangalia nje ya nchi kuja hapa, either South Africa, huko ndiko ambako wanaangaliwa sana. Usishangae Senzo akarudi hapa. Senzo Mbatha Mazingisa inakupa tu za friji bovu. Lakini hawatamchukua CEO hapa, wanaenda kuangalia South Africa kule wamefanikiwa sana. Kaizer Chiefs, Orlando Pirates wamefanikiwa sana. Na wamesoma sana by the way. So wana huo uwezo. Lakini kwa upande wa Mangungu bwana, Mangungu amegoma.
Kata kata.
Mangungu anambia mwenyekiti Mohamed Dewji Mo, bwana tajiri, mimi sitoki kwa sababu wanachama ndio walionichagua. Wanachama wamenichagua kura nyingi sana na bado naamini mimi malengo yangu nitayatimiza na bado naamini nina mchango na klabu hii ya Simba. Kwa hiyo bwana Mangungu hataki kuondoka na anasema anasubiria mpaka muda wake uishe ndio ataenda. Anasema yeye haamini kama yeye anahusika kwenye matokeo mabovu ya Simba. Mangungu anasema haamini kwamba yeye anahusiana na matokeo mabovu ya Simba kwa sababu yeye kama mwenyekiti anatimiza majukumu yake. Lakini kama wachezaji watimizi majukumu yake basi ni wachezaji, yeye hahusiki kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo amesema bana, mimi nipo hapa nasubiria muda wangu ufike nitaondoka.
Muda.
Muda wake ukifika ataondoka, miaka yake mitano ukifika ataondoka bwana Mangungu.
Mwaka ngapi?
Ndo kwanza wa pili sio? Mangungu anasema ataondoka. Sasa hivi bado yupo sana.
Bado sana.
Bado bana Mangungu yuko sana.
Wamzoee. Waanze kumzoea taratibu.
Waendelee kumzoea Mangungu wao na Mangungu na Simba, Ngungu boy na Simba, Simba na Mangungu, Mangungu na Simba, Simba na Mangungu, Mangungu na Simba.
Dam dam. Mwaka huu kazi wanayo.
Haondoki. Haondoki ngo, mzee haondoki. Mzee amesema no.
Mwaka huu kazi wanayo mashabiki.
Tena amepiga kimombo, I'm not go anywhere. So I'm not going. I'm not go anywhere. Ameongea Kimarekani. Mangungu anasema I'm not go anywhere. I'm still here at Simba, naendelea kufanya kazi yangu na ameachwa aendelee kufanya kazi yake. Labda waje wakamtoe na winch. Labda waende wakamnyofoe.
Ndo ye binafsi anakuambia siondoki.
Wakamnyofoe Mangungu.
Kwa hiyo mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wanalia na Saido, wanalia na Mangungu.
Waelewe hilo.
Kwa taarifa ambazo Friji Bovu ametupatia kwamba Mangungu anaendelea kushikilia kama ambavyo umemchagua na chama na mashabiki wa Simba, kwamba mkae mkifahamu bado yupo sana. Tumewazungumzia sana
Bana, lakini pia Crescentius Magori anarejea. Anarejea Magori, kuna nafasi pia iko pale, anaenda kuipata. Magori anarejea kikamilifu kwa ajili ya kuendelea na kazi yake. Magori alikuwepo lakini sasa ameongezewa cheo pale Simba.
cheo
Kwa hiyo Simba ile ya misimu minne mfululizo sasa inarejea.
inarejea.
Ndio maana nakwambia CEO sio kashangaa Senzo Mbatha Mazingisa anaingia kwa sababu naye ndio miongoni mwa watu waliotengeneza project nyingi za Simba.
Sawa, Friji Bovu umeeleza vizuri sana kuhusiana na uongozi, jinsi ulivyokuwa, matokeo ya leo. Naamini mtazamaji amepata vitu vingi sana na amefunguka kiupeo pia kuhusiana na timu yake.
Ndio.
Turudi sasa kwa wananchi ambao jambo lao ni kubwa sana. Hii mechi ni yao, kumbuka dabi.
Yeah.
Kwa mechi iliweza kumalizika Simba amepigwa 5, hamasa kubwa ilikuwa kwa Simba. This time kwamba hamasa inakuwa kwa Yanga. Na leo bwana, katika ile press msemaji amesema kabisa kwamba wataanza kufanya hamasa kuanzia wiki inayoanza, ile wenzi I mean imeshaanza kuanzia kesho wataanza kufanya hamasa.
Imeshaanza. Kesho hiyo.
Lakini kubwa ni kuhusiana na kutomdharau. Ally Kamwe amesema kwamba hawadharau hii mechi. Simba wana wachezaji wa Kongo, wana wachezaji ambao wana uzoefu, wana wachezaji ambao wameshacheza dabi nyingi sana, lakini pia uongozi ambao ulikuwa bora wa Simba Sports Club. Sawa. Kwa hiyo wanaingia katika huu mchezo kwa makini kabisa wa hali ya juu, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ilisemekana kwamba watakosekana ikiwemo Pacome, lakini yeye amesema kabisa hii mechi wanaenda kucheza kama Mamelodi, yani maandalizi ya huu mchezo wa dabi ni zaidi ya Mamelodi, ni mara 10 wa mchezo wa Mamelodi.
Kwa makini.
Oya, wanatafuta nini Yanga?
Hiyo ndio shida inakoanzia. Kwanza amekwambia, kwanza amemheshimu mpinzani wake. Ally Kamwe hapo nimemsaluti. Kwanza amemheshimu Simba. Kwamba Simba wana wachezaji wa kongwe, wana wachezaji quality, wana wachezaji bora waliocheza dabi tofauti tofauti. Lakini wana hiyo experience pia, lakini pia wana uongozi bora kabisa. Ally akawamwagia maua kina Mangungu. Bana Mangungu ni wachezaji wa viongozi bora kabisa.
Bora kabisa.
Bwana Tayageni ni kiongozi bora kabisa. Bwana CEO Imani Kajula ni kiongozi bora kabisa. Hadi Ahmed Ally amemwagiwa maua kwamba ni msemaji bora kabisa. Ahmed Ally ni msemaji bora kabisa. Sasa hiyo Inawapambaza hiyo, itawapumbaza kwa sababu wamesema wanaenda kufanya mazoezi wacheze kama walivyocheza dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. So, ni kiama kwa sababu hiyo ni kiama ndugu yangu.
Mara 10. Na wachezaji wote wako full, yaani kwamba hakuna si kwa
Wako full. Hiyo ni kiama kwa sababu ushasikia mtu anafanya mazoezi kama alivyocheza na Masandawana, hiyo ni kiama ndugu yangu. Kwa sababu sasa Simba inabidi wawe makini. Kwanza mtego wa kwanza ulikuwa sio kwa wachezaji wa Simba, ni mtego kwa ajili ya mashabiki wakapeleke pesa bwana. 5,000 viingilio vyenu vya mzunguko, mjae pale mwape Yanga hela. Kwa sababu hata Yanga wao waliwapa hela mechi iliyopita mkapigwa goli 5 bana Simba, si mlipigwa 5 na hela Yanga waliwapa, si uwanja walijaza wale.
kweli kabisa.
Sasa na nyie nendeni mkawape pesa, ndio maana amewaambia, amewahamasisha. Sasa kwenye swala la mchezo ndugu yangu, tuje tuongee vizuri. Young Africans wana rekodi tamu sana. Msimu huu Yanga amepoteza mchezo mmoja tu wa ligi. Sasa Young Africans amepoteza mechi mbili, lakini sare kwake ni historia sawa sawa kwenye ligi kuu msimu huu. Simba ameshapoteza mechi mbili, amepigwa na Young Africans pamoja na Tanzania Prisons. Ametoka sare na Namungo Football Club, ametoka sare na Ihefu, ametoka sare na jamaa wanaitwa Azam FC. Kipigo ameshapigwa vipigo viwili, ana sare 3. Unaona ilivyomtoa kwenye ramani, na pamoja na KMC ana sare 4. Sasa kumbukumbu sasa inakaa sawa, Simba ana sare 4 na ameshapoteza mechi 2.
Simba
Kwa hiyo elewa kabisa kwamba ni mechi ambayo Simba anahitaji ili kujitengenezea rekodi. Lakini sasa Simba msimu huu anapambana na watu wawili. Simba anapambana na Yanga, alafu anapambana na Azam FC. Ili dhahabu ing'ae, yani ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto.
za
Sasa ili Simba ang'ae lazima kwanza ampasue na Azam FC, kwa sababu Azam ndo amekuwa kiunzi sasa hivi. Azam na Yanga wanampiga mande Simba sasa hivi. Azam na Yanga sasa hivi wanampiga mande Simba. Yaani wanamchangia Simba. Yanga amecheza mechi zake 21 ana pointi 55. Azam amecheza mechi zake 22 ana pointi 50. Simba amecheza mechi 20 sasa hivi ana pointi zake 46. Ukiangalia mechi ambayo Simba alipaswa kupambana asipoteze dhidi ya Ihefu ili awe na pointi 49, ili hata angecheza na Young Africans wangetoka sare walau angekuwa na pointi 50 sawa na Azam FC, huku pia akiwa na mchezo mmoja mkononi. Alafu anakutana na Azam sasa. Kama Simba angeenda kumpiga Azam, na maana angemwacha Azam tayari, Simba angekaa kwenye nafasi yake ya pili. Sasa Simba ana mtihani, amedondosha pointi 2 dhidi ya wale jamaa wale Ihefu, alafu anakutana na Young Africans ambayo Yanga ni ya moto kweli kweli kwa sasa, kila mchezaji anautaka mchezo. Wachezaji wana fighting spirit, wachezaji wamelambishwa ndimu, Mkude kaamka upya, Joseph Gedi anafunga magoli rocket goal. Sasa Aziki wa moto, Aucho amerudi, Pacome yupo, naambiwa anafanya mazoezi yao, naambiwa ameshaanza kukaa sawa. Sasa unakutana na watu wa hivi, ndio maana nasema Simba sasa hivi ili aweze kupenya lazima kwanza amtoe Azam kwenye nafasi ya pili. Sasa Azam nao wamewaka kina Kipre Junior, kina Jibril Sila, Faisal Toto wa moto, James Akaminko pale katikati, Yahaya Zaidi wa moto, yani gari limewaka na Abdul Selman Sopo wamewaka Azam FC.
gari limewaka Faisal Toto Fela Sufi anatupia tu juu ya Faisal sasa hivi naye
Kwa hiyo Simba wana kibarua sana msimu huu, na kama Simba watataka nafasi ya pili msimu huu wampige Yanga Jumamosi.
Jumamosi
Wakishampiga Young Africans watakuwa na pointi 49. Alafu wanakuwa na mchezo mmoja mkononi, wanamdai Azam FC. Wanaenda dhidi ya Azam, ampige na Azam. Akishampiga na Azam, nafasi ya pili unaiona na ubingwa huo hapa Simba anausogelea na yeye. Kwa sababu akimpiga mfano Yanga Afrika, hesabu za haraka haraka, ukilala usingizi ukiwa unaota ndoto zako za mangamngam.
ukiwa unaota ni
Unaota ndoto zako za mangamngam. Simba akimpiga Yanga Afrika anakuwa na pointi 49.
ndoto nyevu
Ndoto nyevu.
nyevu
Ndoto nyevu. Simba sio ndoto nyevu. Simba akimpiga Young Africans ana pointi 49. Akasogea akampiga sasa Azam FC ana pointi 52. Yanga ana 55. Kuna gap la pointi hizo
tatu mechi moja tu.
3.
Hizo ni hesabu za ndoto nyevu
Ndoto hizo unaota usiku wako wa manane kwamba bana, mimi Mungu naomba leo niote ndoto za Simba Simba tu. Yaani kila nikilala nikiamka ni Simba, niaote ndoto ya Simba saa 8 usiku, saa 9 hivi za usiku, ndoto fulani hivi unaota, ndoto nyevu, ndoto amazing.
nyevu nyevu
Bana Simba, Mungu atujalie tumpige Young Africans. Ukimpiga Yanga najua na 49, ukimpiga Azam na 52. Kwa hiyo unaendelea kusogea pale na kuna mdai point hizo, pressure inakuwa kubwa mno. Yaani Simba mfano akakaza na Mungu akawajalia kwa sababu viongozi wameanza kuachia.
kazi.
Alafu wachezaji pia sasa hivi unajua kuelekea dabi wamepewa Viongozi wa Simba wamepewa sasa, wale wa Kongo wale wazee na wao wamepewa. Yanga wamewapa wazee na Simba nao wamewapa wazee. Sasa ni wazee wazee.
Kikao kizito kile.
Sasa ogopa, kuna mtu anaitwa Mwina Seif Kaduguda, Simba wa Yuda.
Hiyo mechi haijachezwa kweli tayari.
Tayari watu wanahangaika kucheza. Yaani sasa hivi watu wanachezesha kete tu, nge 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 Kibu pale, Kibu pale, Onana pale, Chama pale, Saido.
Hapo yani wazee kwa wazee wamepeana. Hapo hizi timu hizi.
Utakuta mtoto wa maajabu Chasambi pia wamemuona kwenye hiyo kete. Wanaomchezesha Chasambi wanaweza kuwa wamemuona kwenye kete. Yanga kule sasa wamempa kina Mzee Mpili. Watu hatari. Kwa hiyo hii mechi inachezwa na watu nje, wazee wanacheza hizi mechi, wanapigana wao kwa wao, watakuwa na pawa na kutana huko, watajua wenyewe.
Mzee anaitaka sana game. Mechi imeisha.
Lakini mwisho wa siku tukija kwenye mbinu, Young Africans wako bora sana kwa Simba.
Pishi
Simba anaingia kwenye hii mechi kama underdog kwa sababu wamepoteza mechi iliyopita kwa idadi kubwa magoli, goli 5, na walikuwa na wachezaji wake hawa hawa. Lakini bado wachezaji wale waliopigwa chini ya kocha Robertinho Oliveira hawajaboresha viwango vyao. Yaani viwango vyao bado viko vile vile, lakini vimedorora zaidi. Unajua mechi ambayo Simba walikuwa wanaenda kucheza dhidi ya Young Africans, Simba ndo alienda kama timu ya kwanza, Yanga alienda kama underdog kwa sababu Simba walikuwa bora. Ni kipindi ambapo Simba hajapoteza mchezo afu Yanga ametoka kupoteza dhidi ya Ihefu, sawa sawa. Wakutana na Simba, watu wakasema ehe, leo hata mashabiki wa Simba walijaa sana ile mechi, wakaamini kwamba Simba atashinda, lakini Yanga akafanya balaa.
Zito.
Piga mtu goli 5-1, mechi ikaisha namna hiyo. Na wachezaji wa Yanga wameendelea kurise viwango vyao, wengine wameibuka, walikuwa hawajulikani waliko, kina Mkude sasa ndo hao tena wameshapewa na timu. Joseph Guede maskini ya Mungu alikuwa hata hajulikani kipindi hicho.
Mpaka sasa.
Sijio. Sasa Joseph Guede amerudi, ashapiga goli 2 juzi kwenye maji pale kwenye matope. Sasa watu wamerejea. Mzize Golden Boy, Golden Bay, Golden Boy, Golden Bay, Golden Boy.
Assist mbili. Mtoto wa Uingereza.
Mtoto Uingereza kabisa Watford bana, amezaliwa upya.
Watford.
Piga sana pasi zile papa. Amewaka. Sasa una Musonda nje, Pacome bado hajarudi.
Wanapasha hapo nje.
Wanapasha pasha, alafu pale una Mzize, una Joseph Guede, alafu na Augustine Okrah. Uamue uende na Okrah na Joseph Guede au uende na Mzize na Guede, alafu huku chini Pacome, Max na Ziki. Kama Pacome hajarudi, basi balaa liko kwa Muso.
Kwa taarifa ambazo nilizonazo iko fit kabisa.
Yuko fit, amefungiwa kule.
Sema danganya toto tu ambaye.
Danganya toto. Kwa hiyo sasa wewe angalia Yanga waliwapiga Simba goli 5, wamerise viwango vya wachezaji wao. Viwango vya wachezaji vime rise to the maximum, wanavutia wakiwa wanacheza uwanjani, zinagongwa pasi unaziona. Unaona kabisa njia ya mpira, unajua zile. Simba wamepoteza hadi shape yao ya uchezaji sasa hivi. Pasi moja, pasi mbili, mpira umepotea. Mtu anapigiwa pasi anataka asipigiwe, ipigwe kwa mwingine, mpira anaupokea kama moto, receiving, yani mpira unapigwa hapa mtu anauruka mpira, sio? Kwa nini wachezaji wamedorora kwenye viwango vyao? Hawana morali, motisha imeshuka, lakini pia hata kocha sasa ameshindwa kuraise viwango vya wachezaji. Kocha amekuwa mkali mno kwenye benchi lake pale, haongei vizuri na wachezaji sasa hivi. Wewe, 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 wewe. Kocha anawaza vingi sana. Kwanza nina CV kubwa, nishafanya makubwa sana na
Na baraa huyo akiziwa kidogo achelewe kuacha timu.
sasa mimi CV yangu, na yule kocha alishawahi kuondoka kipindi fulani kwenye timu ya taifa, alishawahi kupewa timu ya taifa akaondoka alivyoona CV na CV yake inaharibika. Sasa hata juzi alivyokaa pale benchi
Uisha kwa mkao ule.
dakika 10 alikuwa anawaza sana kwamba yaani mimi niondoke ni usiku huu, maana CV inaharibika hivi hivi, kina Saido ndo hao wanatembea uwanjani, kina Chama
Kafikiria sana. Yaani kwamba niache timu niondoke. Lakini mimi na swali hapa hapa kabla tujaendelea.
niondoke.
Friji Bovu. Hizi mechi ndio mechi ambazo zinaondokaga na watu, wachezaji mpaka makocha.
Yeah, of course.
Tutarajie, tutegemee kwamba Yanga akipoteza sio swala kwa sababu Gamondi amefanya vitu vikubwa.
Yanga hawajali, Yanga si hawajali.
Tutarajie huu mchezo wa Simba endapo akipoteza, tutarajie kwamba huenda Benchika
Mapema sana, hata usitumie nguvu kubwa. Yaani image Simba akipigwa itaondoka na watu wengi sana. Tena bora hata waliokubali kunyanyua mikono, kina try again wale walionyanyua mikono, Baba Mungu asante kwa hapa tulipofika.
wenyewe
Asante. Lakini pia hata Imani Kajula alioamua kubali aishe safi kabisa, wataondoka safi kabisa. Lakini sasa hii inaweza kaondoka na kwanza kocha yule hata asipofurushwa.
Mwenyewe
Benchika asipofurushwa, mbona yule anaamsha? Kupigwa na Prisons aliondoka usiku ule ule siku ile.
kaenda kusoma, lakini
Akaenda kusoma kwa anataka kuongezea kozi, kufanya refresher course.
au
Yaani hapo amepigwa na Prisons tu na Mbangula. Sasa wanapigwa na Yanga mfano goli nyingi. Oya, yule hata hawezi kusubiri.
anaenda kuchukua degree.
Yule hawezi kusubiri kwa sababu yule hawezi kusubiri kufukuzwa. Yule kocha afukuzwagi mzee. Expensive, most paid, yule anaondoka mwenyewe. Sasa hii mechi ni ya trick sana hii mechi.
Kwa hiyo kuchambua zaidi.
Hii mechi ni ya trick na tutaendelea kuichambua siku hadi siku. Kesho tutakuwa tunawapa watu data kwamba Yanga alifungwa mwaka gani goli nyingi na Simba, nani aliofunga goli na ilikuwaje. Lakini Simba alimpiga Yanga goli 4-1 kwenye Azam Federation Simba ilikuwa na kina nani na ilikuwaje wakafanikiwa kumpiga Young Africa? Kitu gani ambacho Simba walikwama wakapigwa goli 5-1 na Young Africans katika mechi iliyopita? Wachezaji ni wale wale. Je, kitu gani kilichobadilika kwa Simba? Wanaweza vipi wakakamata Young Africans? Wapi ambapo wamejifunza pa kwenda kurekebisha kabla hawajakutana na Young Africans? Kwa sababu wanaenda kuweka kambi yao Zanzibar, sawa? Simba anaenda Zanzibar huyu. Simba anaenda Zanzibar, Yanga anaenda zake Avic Town. Kwa hiyo tutakuja tuwaambie hapa kimbinu nani wa kumchunga sana pale Yanga ili Simba wapate matokeo. Kwa Simba nani wa kumchunga, lakini pia nani ambaye anaweza kuwa threat, anaweza akawaharibia shughuli. Dakika zetu tunazigawa vipi? Dakika 15 za kwanza, 15 za pili, 15 za tatu, nikimaanisha dakika 45 za kwanza. Tunaenda nazo vipi yani? Hapo tunakuja tuwaambie Simba wanapaswa kuingia vipi, Yanga wanapaswa kuingia vipi. Na tutakwambia pia nani ana possible ya kuweza kuibuka na ushindi. Prediction, nani ana possible ya kuweza kuondoka na ushindi. Lakini pia vikosi gani ambavyo viko possible kabisa kuelekea mechi. Nani anaweza kaanza kwa Simba, nani akaanzia bench, nani anaweza kaanza kwa Yanga, nani akaanzia bench. Tutazungumza hapa. Tutawaambia rekodi za Simba na Yanga huko nyuma ilikuwaje.
Sawa, tutazungumza hapa. E bwana, umepata madini ya kutosha sana. Niko na Fridge Bovu na Ben Talented. Kila siku ifikapo usiku muda na wakati kama huu tunakutana hapa kwa ajili ya madini tu. Tunaelekea dabi kama ambavyo Fridge Bovu amesema hapa, tutaanza kuchambua kwa dashboard, yani michoro yote.
Bana, tutaenda kwa dashboard. Ya tutachora kwenye blackboard hapa. Tutakuwa tunawaambia Pacome namba zake zikoje msimu huu, Aucho namba zake zikoje, Aziz Ki namba zake zikoje, lakini Baka yukoje bana Baka.
Kome, Pacome, Aucho.
Alafu tutaangalia kuangalia Inonga, Chemalone wanachezaje, partnership yao ikoje. Tutaangalia pale nani Ngoma aanze na Kanuti au na Baka.
Kanuti au Mzamiru?
Ano Babacar Sarr au Mzamiru.
Ale mkaba Ronaldo.
Yule anaunga Ronaldo.
Kwa hiyo battle itakuwa wapi battle kwa haraka haraka kabla tujaenda?
Tutaangalia bato hapa katikati kati ya Aucho na Muda. Kanuti, Ngoma, Babacar. Maki Simba najua anaweza kaenda na viungo watatu.
Na huku
Mimi naona Simba na viungo, Yanga wanaenda na wawili, Yanga wanaga shida. Simba atatia watatu kwa sababu kuzuia ile pressure ya kina Aziz Ki, ya kina Pacome na Max Nzengeli.
pressure ki Max Nzengeli.
Kwa hiyo lazima watatia viungo hao. Ichukue hiyo kesho tumalize.
Bwana, ichukue hapo na nishukuru sana wewe kila siku ambaye unaendelea kutusupport na kuendelea kutazama Ben TV pamoja na Mfalme wa Soka. Mimi naitwa Ben Talented ambaye nahakikisha na kuletea madini na hakikisha kwamba unafarijika na kufahamu vitu vingi sana vya madini vya kimichezo. Tunaelekea dabi tarehe 20. Msemaji Ali Kamwe amesema kabisa kwamba hii mechi anawachia wazee waicheze. Upande wa pili Simba Sports Club nao amewachia wazee. Pengine hii mechi tayari ishachezwa, sisi tunakudiscuss tu katika upande wa pichi. Usisahau kusubscribe, utakuwa kwanza kupata updates zote za michezo pamoja na burudani. Chao.